Lile jambo tumelimaliza vizuri, litatunzwa kisheria. Lakini katika mazungumzo yaliyojitokeza pale, kwa maana ya kukemea tabia hii ya mifugo kuzurura, mwanao alitamkwa Athmani, Athmani ndio Athmani.
Athumani.
Kule mjini nako wanasumbua sana wenye ng'ombe. Hasa yupo yule Asumani Muzu yule hataki kuhama na ng'ombe zake, anapita tu kwenye barabara ya lami.
Chukua jina lake mkuu wa wilaya, andike hilo Athmani Muzi, tunamfahamu.
Amekuwa ni msumbufu sana mheshimiwa. Mimi nikuombe mheshimiwa, hebu lifanyie kazi, sio tu kwa watu wa pembeni.
Athumani anahama, tulishamuita anahama, anahama kwenye eneo lile
Ahame mheshimiwa, ndio tutalizika hata kwa wao ambao mnawapa adhabu.
Na mkuu wa wilaya amenihabarisha kwamba ni kweli waliona hilo tatizo, kwa sababu Athmani ana ng'ombe wako katikati hapa na ana makwama na vifaa, na kwa hiyo mmeitana na mkasemana kuhusu jambo hili, na ameniambia, nataka niweke rekodi vizuri kwa sababu msije mkaanza mbona tulishalimaliza hili jambo, mbona mkuu wa wilaya aliniambia, amenieleza. Na nikasema jambo hili kama jina limetamkwa pale hadharani na wananchi walikuwa kule, na kama huyu mwenzetu anaonekana kwamba mmekuja mmemuita mmesema, tumeambiwa kwamba mmepana maelekezo, na shehe, mimi nafurahi kwamba huyu ni mwanao, na bahati nzuri umekuja wewe mwenyewe, wewe ni kiongozi wetu wa kiroho hapa. Hapa katikati, acha barabara zenyewe tunazozungumza, watu wa ujenzi wanafahamu, tunazo kilomita karibu 9 mkoa wa wilaya.
ndani ya.
Ndani humu tutakuwa na kilomita 9 ziko tu kwa ajili ya mji wetu wa Sikonge uzidi kupendeza, uwe mzuri, uvutie. Athmani, nimekuita hapa mbele ya baba yako na mbele ya halmashauri ya wilaya ya Sikonge. Kama unataka usalama na serikali na wananchi na sisi wote, ondoa mifugo pale, ondoa kila kitu. Wilaya ya Sikonge ni kubwa, maeneo ya kufuga yako mengi. Kwa hali hii inayokuja mpya ya barabara zinazojengwa hapa, ukiweka kile kitu pale, nataka nikwambie kila siku utakuwa ni ugomvi, wewe na mkuu wa wilaya, wewe na halmashauri, wewe na kamati ya usalama, wewe na OCD na watu wa mazingira, na baadaye utakoshangaa na babako naye ataingia mle ndani kusema hapana, hivi unaofanya sio sahihi. Kwa sababu maendeleo yanayokuja hapa hatua yake ni kubwa, tutakuwa tumechanganya mambo mno. Kwa hiyo hizi barabara zinazojengwa sasa hivi hapa zinajengwa kwa gharama hizo nilizozisema. Humu ndani tunapanda na miti, humu ndani tunapanda na maua, humu ndani tunazisimamia barabara. Ng'ombe akikaa barabarani na kwama anatoboa hivi, akikanyaga zile kwato zake zile, kwanza mwenyewe anaumia kwato kwa sababu barabara ni ngumu, lakini pakitokea tu kashimo kadogo hivi, mvua ikinyesha hivi linatoka pale, unakuta limetoka shimo. Gharama za ukarabati zinakuwa ni kubwa, hujapata kuona. Na nasema kabisa, naisema mbele ya watu hapa, nataka na halmashauri isikie kabisa jambo ninalosema hapa. Nitasimama katika nafasi yangu kama mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba hali hiyo iendelee. Mimi nasema nabariki mazungumzo yote mliofanya na mkuu wa wilaya Bwana Athmani, kaondoe mifugo pale. Pale haitaweza kukaa tena kwa barabara hizi zinazojengwa hapo, kasema ng'ombe wakae pale, haitawezekana kabisa. Nenda kasome taratibu zetu. Wewe tafuta mahali pengine, shehe tafuteni mahali pengine. Sikonge ni kubwa, ni eneo la hifadhi, lakini najua kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya mifugo, peleka kule. Hapa mjini itakuwa kazi ngumu, itakuwa ni ugomvi ambao hatutaelewana kabisa. Na asante Mungu kwamba wewe ni mtoto wa mtu ambaye namheshimu sana. Mimi nasema kabisa hii, naomba mniangalie macho yangu na mniangalie midomo yangu. Nasema, naisema hapa, sikutaka tuifanye kwa kificho, nataka ijulikane, hatutakubali. Na kwa kusema kwake, wala nisimuonee Athmani tu, na watu wengine wote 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 kabisa ambao wana mifugo wameweka huku katikati humu, waipeleke maeneo ya pembezoni. Mtu wa mifugo anafahamu kitu ninachozungumza, mtu wa mazingira anajua ninachozungumza hapa, na watu wa usalama wanajua ninachosema hapa. Sisi tunafurahi, tunapata maziwa, tunapata nyama, tunapata protein. Hakuna mtu anashindana na kubishana na mambo ya mifugo. Tunachokataa ni taratibu zinazotumika sasa, wakati tuna haya maendeleo mapya ambayo amezaliwa hapa. Tunao rais mwenye heshima kubwa sana duniani. Kila kitu anatuletea Tabora, leka Tabora, peleka barabara nzuri Tabora. Sasa hivi shehe, tuna ahadi kwamba sasa na maji safi na salama yatakuja Sikonge. Sasa jamani, tunamtia moyo rais wetu kwa kutembeza makwama barabarani.
Tunatoboa toboa barabara ambazo hata kuzinduliwa hajazinduliwa. Mkuu wa wilaya nasema hii na narudia, na mtu wa mazingira hapa nimewahi kumsimamisha mtu wa mazingira hapa kazi, nikamsimamisha kabisa, akatetewa na wale walikuwa wanamtetea na wao nikawasimamisha, nikamwambia nyamaza kabisa, kwa sababu watu hapa wanapanda miti, wanapanda kwenye mafaili, ng'ombe na makwama yalikuwa pale. Athmani, nenda kaondoe. Uyaondoe, mkuu wa polisi, nasikia kitu unachosema, watapangiana vizuri ratiba na kila kitu. Ng'ombe hawawezi kuendelea kukaa hapa wakatuvurugia barabara hizi mpya hapa zilizoko hapa, wakatuvurugia hapa mimea hapa, mazingira maua yanatafunwa hapa, ondoa. Na wananchi wamesema, na hii nataka Athmani ujue, wamesema ni mtu agusiki hivi na ni mtu ambaye haambiliki. Ndivyo walivyosema, imesemwa. Kuna mama mmoja kazungumza kule, wamepiga piga kelele pale, anasema hii huyu wakiingia mahali popote hawaguswi, hamna mtu anaweza kufanya. Haiwezekani bwana, tukawa na raia mmoja tofauti na raia wengine, haiwezekani. Kwa hiyo lichukua hilo neno kama onyo kutoka kwangu. Mimi nasema kwamba wewe katoe wale kwa kulingana na jinsi mlivyozungumza na mkuu wa wilaya. Na hili jambo shehe, mimi nasema mbele yako halifanyiki kama ninavyosema, na si kwa Athmani, tuna wengine wote. Nitaweka mguu wangu chini kwenye ile jambo. Sikonge ni wilaya nzuri sana baba shehe, ni inavutia. Wewe mwenyewe ukiangalia hali ya hewa na nini na nini, hili ni eneo la hifadhi. Kwa tuende kwa kutumia sheria na taratibu zilizowekwa na serikali. Naomba sana tuheshimiane katika jambo hili.
Haya maneno yanayozungumzwa, wengine wanazungumza zaidi ya haya kwa huyu mtoto wangu, lakini mkuu wa wilaya
Sauti.
akachukua subira sana, Mungu amjalie.
Amina.
Lakini pia mbali ya kusema ng'ombe au makwama inaharibu barabara, lakini barabara ikiwa safi, gari inakuja kwa nguvu kutoka kule, ikipita kuna kwama, inaweza ikaleta ajali, inaweza ikaleta ajali, na hiyo ni mbaya. Sasa mimi nikushukuru sana kama ulivyoagiza wale ng'ombe tuna pale na makwama tutakwenda tukaondoa.
Kwanza kabisa mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa nafsi yangu niseme kwamba sina sababu ya kubishana na kauli ya serikali. Mimi mwenyewe naiona athari. Wacha wewe leo umekutana na hiyo taratibu ya Mlogolo pale. Kuna mwalimu amefariki pale, alikuwa anaenda shuleni kufundisha na pikipiki, kaondoka spidi tela ghafla, kwa sababu ndio kona ya kwenda kwake likakatisha, yule kaingia akafariki hapo hapo. Sasa hizo athari hata mimi kama binadamu naziona, lakini sio athari hizo tu, nafahamu pia thamani ya barabara ambazo zinatengenezwa na kazi ambayo inafanywa na serikali. Kwa mimi niseme nitatoa ushirikiano kwa 100% kwa hili ambalo limetuleta.